Karibu tena wapenzi watazamaji kwenye mwendelezo wa mazungumzo yetu kutoka kwa kituo chako nambari 1 cha Kenyan Media. Mimi ni Mr. Eagle Ezra. Please continue helping us, continue subscribing and continue sharing our contents. Wananchi wa Juja pamoja na vijana wa Gen Z wa Juja, mji ambao upo ndani ya Kiambu County, hii leo siku ya Alhamisi tarehe 5 waliweza kuandamana kisha wakafunga barabara ya Thika Road. Unajua barabara ya Thika is the busy road. Ukiona umefunga Thika completely, umeweza kufunga usafiri. Magari mengi ambayo yanapita hiyo route yatakuwa yameathirika, yamesimama. Kwa hivyo siku ya Alhamisi tarehe 5 Septemba mwaka 2024, wananchi wa Juja, Gen Zs and Millennials waliweza kufunga hiyo barabara completely wakilalamikia utovu wa usalama. Nikikumbuka vizuri kabisa, president wetu kipindi ambapo alikuwa anaingia afisini kutoka upande wa Kasarani, aliweza kukula kiapo akainua Biblia juu akisema kwamba atalinda wananchi wa Kenya. Sasa anawalindaje wananchi wa Kenya kipindi ambapo wananchi wa Juja, Kiambu County wanaandamana wakilalamikia utovu wa usalama? Ama Juja sio Kenya? Unajua kitu ambacho kinanishangaza ni kuwa President Ruto anajali watu wa upande wa Haiti. Ametuma maafisa wa polisi kuelekea pale waende kuleta amani. Lakini wananchi wetu wa hapa nchini, hata tupige kilio haje, hata tupige magoti haje, serikali haiwezi kajali kuhusiana na usalama. And in fact, endapo tutaanza kuandamana kwamba kuna utovu wa usalama mahali, jinsi ambavyo hawa wa Kiambu County waliweza kuandamana, serikali itaanza kusema kwamba there is someone who is behind sponsoring these people to protest. And yet the situation of insecurity ndio inafanya watu wanaandamana kama hawa wa Juja. Sasa wananchi hawa waliweza kufunga barabara ya Thika Road kuweza kulalamikia hatua ama ongezeko la fisi kuwaua wananchi. Hyena wanawaua wananchi, fisi wanawaua wananchi. Hichi sio kisa cha kwanza kuweza kuripotiwa kutoka kaunti ya Kiambu, Juja, kwamba kuna fisi ambao wanawakula watu, fisi ambao wanawaua wananchi. But the government is not even bothering. The government is even not taking any step. Gachagua mwenye anatoka eneo la Mlima Kenya hajawahi chukua hatua yoyote. William Ruto yeye kama baba wa taifa la Kenya hataki kujua watoto wake wanaishi kivipi, wanaishi kivipi, wanaishi kivipi. Hataki kujua. Sasa imagine fisi wamekuwa wakiwaua wananchi upande wa Kiambu, but the government is not even taking any step. So maandamano haya ya leo Septemba tarehe 4 yaliweza kukuja baada ya mtoto wa miaka 4 kuuawa na fisi. Mtoto huyu alikuwa ametumwa dukani na mzazi wake aenda alete unga, angalau mama mzazi ama baba mzazi awasongee ugali. Lakini kipindi ambapo huyo mtoto alikuwa njiani kuelekea kwa duka, akavamiwa na huyu mnyama mwenye anaitwa hyena.
Akauawa. Mwenye duka na yeye akaweza kuvamiwa, but aliweza kuumizwa, aliondoka na majeraha, ila mtoto huyu yeye akaweza kufariki. Sasa kisa hichi kimeweza kukua kibaya, licha kwamba naibu rais Rigathi Gachagua siku za hivi karibuni amekuwa akisema yeye kama baba wa Mlima Kenya anataka kuweza kuhakikisha kwamba hao hyenas wanaondolewa, KWS wanaitwa, hyenas waweze kusakwa, wachukuliwe. Sasa hivi hadi sasa hivi as we speak, hao hyenas hawajawahi ondolewa. Baada ya wananchi hawa wa Juja kuweza kuandamana, ladies and gentlemen, wakilalamikia utovu wa usalama, serikali sasa ndio inajitokeza, wakaenda mpaka Juja wakiwaomba wananchi waweze kutulia, eti kwamba serikali itawapea riba, itawapea compensation ya 300,000. Let me ask you, Maina, 300,000, will it bring back the life of this kid of 4 years old? Wamesema kwamba watapea familia ya huyu mtoto fidia shilingi 300,000. Sasa hizi pesa ambazo watapea familia ya huyu mtoto zitaweza kurudisha maisha ya yule mtoto ama vipi? Do you know the pain of losing a child? Do this government know the pain of losing a child? Alafu wanataka kusema eti kwamba watawapea shilingi 300,000 za compensation. For what now? For what? Ladies and gentlemen, for what? For many in Juja, the attack is the latest in a series of failures by authorities to curb the threat posed by these wild animals. A month earlier, Gachagua had promised swift actions, pledging to send a team of wildlife officers to deal with the hyenas. He made this assurance during a public event, acknowledging the rise of a number of incidences in the area. Na nielewa wapenzi watazamaji. At a recent wedding ceremony in Juja, the deputy president reiterated that abandoned quarries in the area could be contributing to the hyena problem, serving as hiding spots for the animals. So Gachagua yeye aliweza kusema kwamba the quarries ndipo hawa wanyama wanajificha. Sasa kama aliweza kugundua mahala pale ndipo hawa wanyama wanajificha, waliweza kuchukua hatua zipi? So serikali ilikuwa inasubiria kwamba huyu mtoto ambaye angekuwa kiongozi wa kesho, huyu mtoto mwenye angekuwa rais wa kesho auawe, ndiposa sasa waweze kukimbia na 300,000 kwamba ni compensation kwa familia. Sometimes let's speak the truth. Serikali hii imeweza kushindwa kazi. They can't be waiting for attack of a hyena then wakimbie na shilingi 300,000. Huo ni upuzi. Huo ni usalama wa Wakenya ambao Rais William Ruto anafaa kutilia maanani. So yeye ameweza kuamua kutilia maanani usalama wa Haiti, lakini hapa nchini hataki hata kusikiliza. Ama ni kwa sababu Haiti analipwa madola fulani, ndio maana aliweza kupeleka maafisa wa polisi pale waweze kuleta amani. Lakini hapa nchini Kenya hatujaweza kumlipa William Ruto ndiposa aweze kumaliza utovu wa usalama. Are we supposed to contribute for William Ruto so that he can finish the insecurity threat? Ama anatakaje? Kazi ni kutangatanga China kwenda kuomba mikopo. Nchini mwetu wananchi wanazidi kuuawa mpaka na wanyama.
Wildlife team inafanya nini? Hii serikali totally, William Ruto, Rigathi Gachagua, Musalia Mudavadi wamezembea. So, ladies and gentlemen, watu wa Mlima Kenya, mumekuwa mkilia kwa sababu ya hii issue ya wanyama kuweza kuwaua wananchi, but serikali haiwajali. So ifikapo 2027, make sure that you choose leaders wenye wanawasikiliza. Hata mbunge mwenye anaitwa George Koimburi kutoka eneo la Juja hajaweza kuchukua hatua yoyote. So mpaka MCA hataki kusikiliza, and that's why I'm advocating that 2027 let's choose, let's vote in wabunge wa viongozi ambao watajali haki za Wakenya kama vile usalama, corruption iishe, kazi zipatikane pamoja na mambo mengine, sio kuchagua watu waende bungeni waende kuzembea. What is your take? Sema nasi narejea na mengi tena zaidi. See you in the next video. Please continue subscribing. Remember to subscribe and share. Asanteni sana.